Hi guys, habari zenu, mnaendeleaje? Natumaini mnaendelea vizuri kabisa. Mungu anatusaidia, nami ninamshukuru Mungu muumba mbingu na nchi aliyetuumba sisi kwa sura na mfano wake. Niko mzima kabisa, mapambano yanaendelea. Poleni ndugu zangu ambao mnapitia changamoto, Mungu awatie nguvu sana, asiwaache kwa lolote ambalo mnayapitia. Mungu akawaonekanie. Jamani, tumtegemee Mungu kwa kila jambo. Tusitegemee tunguli. Okay? Tunguli hazioni, hazisikii, hazisemi, haziwezi kuja kutusaidia. Kuna muda huwa tunafikiri labda tunavyoenda kwa waganga au watu tunaenda kuomba, tunaenda kutambika kwenye mizimu. Tunavyoona tumefanikiwa, tunahisi kwamba mizimu imetusaidia. Tunahisi kwamba waganga wametusaidia, lakini kiukweli tunamkosea Mungu na Mungu anasononeka sana. Vitu alivyoviumba tunavifanya kuwa Mungu wetu. Haiwezekani kitu kilichoumbwa na Mungu tukifanye kuwa Mungu. Mungu anachukia sana. Kiukweli, kama ndugu yangu ulishawahi kwenda kwa mganga, mimi nilishawahi kwenda kwa mganga. Lakini nilishaacha, nimeona havisaidii jamani, penyapo ndende ule nawaambia kwenda kwa waganga sio kwamba unapata msaada. Upati msaada, hakuna msaada kwa waganga. Mganga ni mchawi, anapokusaidia anakuongezea shida nyingine. Anakuambia kwamba usipofanya hivi tatizo litatokea. Na anakutengenezea mtego, likitokea atakwambia si nilikuambia kwamba usipofanya hivi tatizo litatokea. Ninakuambia mganga ni muongo sana. Kataa kazi zake zote. Sio kwamba mtu Mungu anapotusaidia ukienda kwa mganga, yani ukiona umefanikiwa usifikiri kwamba mganga ndio amekusaidia. Hapana, ni huruma za Mungu tu, anaamua tu akusaidie. Unisikilize kwa makini sana. Yaani usione mganga amekusaidia. No. Mungu tu anatuhurumia sisi kwa sababu anajua hatujui tutendalo. Kiukweli yani, sio kwamba mimi najua sana, no, siku zote nasema hivyo na siku zote namuomba Mungu azidi kunifundisha vitu vingi. Kiukweli kabisa, turudi kwa Mungu. Wale ambao wako tayari kurudi kwa Mungu, mkono juu, rudi kwa Mungu. Acha kuhangaika na waganga. Mganga akikupata anachotaka yeye asikupoteze. Hakuna mfanyabiashara ambaye anataka kumpoteza mteja. Hakuna. Hakuna. Na siku zote vitu vinavyotoka kwa mganga havina faida, vina majuto. Kwa hiyo basi tuachane na waganga. Tumfuate Mungu kwa imani. Mungu atatusaidia, na ukifanikiwa, Mungu akikubariki, vitu vya Mungu havina majuto. Utajiri wa Mungu hauna majuto. Ila vya mganga vina majuto kwa sababu kila wakati unaishi kwa wasiwasi. Ukimaliza hivi unaambiwa hivi, unatakiwa urenew kila wakati. Why now? Tuachane na huyo kina Kalumanzila. Haijalishi unapitia magumu gani, lakini jua tu kwamba yuko Mungu anakuona sana. Anatamani tu umpe nafasi. Tatizo hatujataka kumpa nafasi Mungu, tunawapa nafasi miungu. Haisemi, haisikii. Leo nimeamua kuhubiri kidogo kwa sababu hali ya hewa inaruhusu. Kila mtu anapitia changamoto. Na katika kila changamoto unayoipitia sio kwamba Mungu anakuadhibu. Yaani sio kwamba Mungu anataka uangamie, hapana. Mungu anataka ujifunze kutokana na makosa yako. Tunabidi tujichunguze wapi tumekosea. Ukijichunguza ukijua wapi umekosea, rudi kwa Mungu, Mungu nisamee. Nenda chumbani kwako, omba Mungu ambaye yuko sirini, sio hadharani. Nenda sirini, omba Mungu, mlilie na badilika. Unavotubu haimaanishi unatubu unaenda kufanya tena kosa lile lile kwa makusudi. Haifai. Tubu, acha, zidi kumwomba Mungu. Mungu atakusaidia. Mungu atatusaidia wote. Na hisi mvua inataka kuja leo tarehe 2 mwezi wa 5. Kuna wakati tunasema mimi Mungu hajanisaidia. Mungu mbona ameniacha? Ndugu yangu, nikwambie kitu ambacho utaona cha ajabu kidogo. Pamoja na shida zote tunazopitia na mateso yote, tambua Mungu yuko na wewe. Yaani unapumua, unatembea, ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kumshukuru Mungu. Je, akiamua kuweke kitandani, ushindwe kufanya kazi, uwe mgonjwa, utalia kilio gani? Itakuwa kilio cha ajabu. Kwa hiyo sasa ni bora tumshukuru Mungu kwa uzima na tufanye kazi tukimwamini atatusaidia. Tusio walalamiki, tusio walalamikaji sana. Tukilalamika sana tunamkosea Mungu. Hebu fikiria Mungu amekuepusha na mangapi. Kuna mengine huwezi kuyaona Mungu amekuepusha. Kwa macho tu ya kawaida hivi unaweza kuona tu ni nguvu zako, juhudi zako, au matendo yako mazuri. No. Huruma tu za Mungu jamani, hatuangamii. Yaani ukifikiria upande mwingine hii dunia jinsi ilivyo. Hebu fikiria mioyo ya watu ambao ilivyojificha.
Huwezi kujua mtu anakuombea mabaya kiasi gani. Yaani kuna mtu unaweza kuwa unacheka naye vizuri, unaongea naye vizuri, lakini huwezi kujua ndani mwake anakuombea vitu vibaya na anavinuiza kweli kweli vitokee, lakini kwa sababu tu yuko Mungu ambaye ndiyo anayekuhurumia, anayetujali, anayetupenda kuliko binadamu wote. Vitu hivyo havitokei kwako kwa sababu yuko Mungu amesimama. Yaani huwezi kuona, mimi nakwambia. Sababu mimi nikikumbuka nilivyokuwa napitia vitu vingine kwenye nyumba mpaka nasemaga hii tatizo limeisha vipi? Saa hizi ndio natambua kwamba kumbe hey, nilikuwa namkosea Mungu kwa kulalamika, kwa sababu kumbe kuna vita nyingi sana Mungu anatuokoa, anatupigania, lakini sisi hatuoni, na ndio hivyo udhaifu wa kibinadamu. Lakini ukishatambua kwamba Mungu amenipa uzima na tuna maadui wengi sana, wengine hatuwaoni hivi kwa macho, Mungu ndo anayaona yote ya mbele. Kwa hiyo sema Mungu, ninakushukuru. Ninakushukuru, lakini pamoja na yote Mungu, kwenye mateso na taabu zangu unikumbuke, nikumbuke familia yangu. Kwa hiyo ndugu zangu, Mungu awakumbuke, akumbuke familia zenu, abariki kazi za mikono zenu. Katika taabu na shida zote, Mungu akawe nguvu yako. Haijalishi, Mungu akawe nguvu yako vyovyote utakavyopitia. Hata kama utakuwa unapitia shida na magumu, lakini ukiwa na amani tu ya Mungu inatosha. Inatosha. Maana mwingine unaweza kuwa na kila kitu lakini usiwe na amani. What is it now? So guys, nilikuwa nataka tu niwatie moyo kwa sababu sijui niseme nini yani. Kwa sababu najua kuna watu wako nyumbani wanatafuta kazi, wanataka kuja makazini lakini wameshindwa. Wanakwama sehemu fulani, lakini nikwambie zidi kumwomba Mungu na kumtegemea, atakubariki. Umeona hicho kiduara? Duara. Kiswahili duara, na hiyo inaitwa duara hivyo hivyo. Mimi napenda hayo maua. Zene. Hadha maua. Hadha maua. Okay. Tada. Maua mazuri.
Sasa penye hapo naimba kingoni ngoni tu na kindende ule, wala msishangae, sauti yangu ndivyo alivyoniumba Mungu.
Maua mazuri yapendeza, ukiangalia yanamelemeta, hakuna hata moja lisilopendeza.
Tusisumbuane kwenye huko.
Jamani, huu wimbo ulikuwa wapi wewe? Haya jamani, nawatakieni asubuhi njema, Mungu awabariki sana. Okay guys, Mungu anawapenda, Mungu anakujali. Ikiwa kuna mtu yuko anakuchukia, hakupendi, anakuonea wivu, tambua Mungu anakupenda sana. Pamoja na yote ambayo umewahi kufanya, Mungu anakupenda. Tubadilike, tuwe watu wazuri, watenda mazuri, tumpendeze Mungu. Usiishi kwa kumpendeza binadamu, anza kumpendeza Mungu, halafu hao wengine wataona tu. Hayo ndugu zangu, asante kwa kuangalia, tuonane tena wakati ujao. Ni mimi Mama Servant of God Happiness Kapinga nikiripoti kutoka hapa Muscat, Oman. Tuonane tena wakati ujao, usikose vipindi vinavyokuja. Okay, sauti ya Shagalas iko moja tu, yani maua mazuri yale. Iko moja tu, nayo ni Happy Housekeeper. Mungu awabariki sana. Mungu atubariki sote. Okay guys?